Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena leo niko na ndugu yangu hapa Fadhilatu Sheikh Alhabibi Sheikh Juma ibn Adam ibn Umar, mashallah. Kwa mara nyingine tumekutana naye leo. Tunaweza kupata mambo mengi sana sana leo, tuweze kutambua kwanza ukamilifu wa majina yake, na pili yeye ni mzaliwa wa wapi, na leo amewaandalia nini wapenzi watazamaji. Hii ni Babu Salam, na lengo la Babu Salam Online TV ni kukuletea faida muhimu ambayo unaweza kufaidika katika vitu ambavyo vinavyotokana kutoka kwa ndugu zetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa thumma salatu ala almustafa wa ba'd. Kwa majina naitwa Ustaz Juma Adam Omar, ni mzaliwa wa KK. Naam, na ni mwalimu katika walimu wa Madrasatul Rashad Shamsul Maarif Kondoa.
Kondoa mjini hapo.
Naam, Kondoa mjini.
Wewe ni mzaliwa wa KK.
Naam, ni mzaliwa wa KK.
Maana KK tunavyozungumzia KK maana yake ndani ya wilaya ya Kondoa.
Naam, ndani ya wilaya ya Kondoa.
Mashaallah. Leo tumefurahi kwanza kujua mahali ambako ulipotokea na tukafahamu kwamba kwa sasa uko katika wilaya ya Kondoa, ni moja katika walimu ambao wanasomesha pale Madrasatul Rashad au Shamsul Maarifi hapa katika wilaya ya Kondoa. Mashallah. Nini leo ni kitu gani ambacho umewaandalia wapenzi watazamaji ambao wanaokutazama kwa wakati huu?
Leo nimewaletea mada ya kwamba tujitahidi kufanya mambo matano kabla hatujafikwa na mambo matano.
Ya salam.
Naam.
Yani mambo matano kabla, yani mtu afanye mambo matano kabla hajakumbwa na mambo matano. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi alqail wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam igtanim khamsan qabla khamsin hayataka kabla mautika.
Ya salam.
Kwa ufupi ndugu zangu Waislamu, baada ya salam, Allah subhanahu wa ta'ala asema tukumbushane, hakika ukumbusho utawafaa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo tutaizungumza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza ya kwamba igtanim khamsan kabla khamsin, yapatie faida mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. Moja kwa moja, jambo la kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza na hayataka kabla mautika. Ndugu yangu Muislamu, sikiliza kwa umakini na uweze kunufaika na uweze kufuata ile ambayo tunaelekeza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema igtanim khamsan qabla khamsin, yapatia faida mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano. La kwanza akaanza hayataka kabla mautika. Hili ni jambo la mwanzo kabisa, uhai wako lazima upatie faida kabla hujafikiwa na umauti. Kama tunavyofahamu umauti upo na umauti hauna taarifa yoyote. Sasa uhai wako huu ndo jahazi lako la kukupeleka moja kwa moja kwenye kifo. Lazima ufanye ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ya kumridhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kifo ndugu zangu Waislamu kipo. Uhai huu ndo ufanye juhudi ya kuchuma ili unapofika huko kwenye kifo ukastereke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almautu yati baghtatan wal kabru sunduqul amal. Mauti ndugu zangu yanakuja ghafla, hayana taarifa, na kaburi ndo sanduku lako la matendo. Sasa uhai huu ufanyie ibada, fanya ibada kwenye uhai wako ili ukiondoka uwe umeondoka salama. Usihadaike na hii dunia ukasahau akhera. Mshairi mmoja anasema ara taliba dunya wa in tala umruhu kabani bana bunyanahu faqama falamma stawa ma kad banahu tahaddama. Ndugu zangu Waislamu, ara taliba dunya wa in tala umruhu, mshairi anasema namuona mwenye kuitafuta dunia ijapo urefuke umri wake, wanala mina dunya surura wa an'uma, na akapata katika dunia hii furaha, neema, akawa ni mtu wa neema nyingi, mtu mwenye kipato kikubwa. Lakini baada ya hapo akapigia mfano kabani mbana bunyanahu faqama, ni kama vile mtu ambaye kaijenga nyumba yake vizuri, katengeneza nyumba yake vizuri kila mahala, lakini wakati bado hajahamia nyumba ile ikawa imevunjika. Ndio wewe ndugu yangu Muislamu, Unayepambana na dunia peke yake ukasahau kuna kesho utaondoka katika ulimwengu huu. Lazima ufanye maandalizi yaliyokuwa bora ndugu yangu Muislamu, ili ukapate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uhai, usituhadai uhai wetu huu tukasahau kifo ndugu zangu Waislamu. Maana Mwenyezi Mungu mwenyewe alianza kuumba kwanza kifo alafu akaleta uhai. Sisi tulikuwa ni wafu, Mungu akatupa uhai, na baada ya hapo tutaondoka tena kurudi kwenye kufa kule kule. Uhai wako Muislamu usikuhadae, usihadae kwa sababu una cheo fulani, kwa sababu una hela fulani, una neema fulani, ukasahau kesho utaondoka. Fanya amali ndugu yangu Muislamu. Ndo pale mshairi mmoja akasema, ala inna kullama kad yaji'u karibun lakinna min dhaka almautu aqrabu. Kila ambacho kinakuja Muislamu, kila ambacho kinakuja kiko karibu mno, lakini mauti yako karibu zaidi kuliko vyote ndugu yangu Muislamu. Tunatembea na umauti wakati wowote ndugu yangu Muislamu. Fanya juhudi, zinduka. Kama ulikuwa bado ukifanya maasi, zinduka na urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utengeneze uhai wako ili ukiondoka uwe umeondoka salama ndugu yangu Muislamu. Tusiadaike, lidu lilmauti wabinu lilkhairati fakullukum yasiru ila tabati. Ndugu yangu Muislamu, uhai ni dhamana, uhai ni amana. Tumia uhai wako vizuri ili ukiondoka basi uondoke ukiwa salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni katika hayataka kabla mautika, uhai wako Muislamu. Fanyia uhai wako amali njema, mche Mwenyezi Mungu katika uhai wako, usimuasi Mwenyezi Mungu katika uhai wako. Tengeneza ndugu yangu Muislamu. Adunya mazraatu lil akhirah. Hapa duniani ndo tunalima, duniani ndo tunapanda, duniani ndo tunafanya mambo ili akhera ni kuvuna tu ndugu yangu Muislamu. Leo hapa tukiwa duniani uhai kama huu lazima tuupatie faida, lazima tuchume. Idha habbat riyahu fagatanimha fa inna likulli hafikati sukun wama tadri sukuna kama tayakun. Ndugu yangu Muislamu, upepo mwanana kama huu unavuma, tupo hai, basi tengeneza, tengeneza kwa sababu ya akhera yako. Fa inna likulli hafikati sukun. Tambua ndugu yangu Muislamu, hakika kila chenye kujitikisa ipo siku kitatulia. Leo unafanya kwa mambo yako mwenyewe, kesho utafanyiwa. Hayataka kabla mautika. Ndugu yangu Muislamu, uhai wako utumie vizuri ili unapoondoka katika ulimwengu huu ukaishi vizuri. Ndo mshairi mwingine akasema, laisa daru lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana kabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuha wa in banaha bisharrin khaba baniha. Ndugu yangu Muislamu, hapa ndo tunajenga nyumba zetu, tuzijenge vizuri, tuzijenge vizuri, tuziandaeni vizuri ili akhera tukaishi vizuri. Hapa ndo tunaandaa nyumba zetu, hapa ndo tunajenga nyumba zetu, akhera ni kwenda kuishi. Ukiharibu duniani na akhera umepata hasara ndugu yangu Muislamu. Huma mahallani laysa lilmar'i ghayruhuma. Tunapoenda huko baada ya kuondoka Uislamu, nyumba ziko mbili peke yake. Huma mahallani, huko tunapoenda nyumba ziko mbili peke yake, ima ni pepo, ima ni moto. Fanzur linafsika ayya darun takhtaru. Sasa wewe chagua nafsi yako iende wapi. Hapa tuko katika ulimwengu huu tukichuma, tukimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanya aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili akhera Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atuingize peponi. Sasa ni wewe mwenyewe chagua katika nafsi yako nyumba gani uchague, ni imma aljanna wa imma an-nar, ima uende peponi na ima uende motoni. Ni wewe mwenyewe uchague kwa nafsi yako. Ikiwa umechagua, basi ndugu yangu Muislamu, baada ya kuondoka unachagua uende peponi, fanya amali njema, fanya yale aliyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tufike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa rehema zake Allah tuweze kutuingiza peponi.
Hapa ndugu yangu na nikushukuru sana. Ndio wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hii ni faida kubwa ambayo inatolewa hapa na ndugu yangu Alfadhilatu Sheikh Alhabibi Sheikh Juma ibn Adam ibn Umar, mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Umetueleza mambo muhimu, ukatuambia jambo katika mambo matano ambayo leo unataka kuyazungumza na hasa kuzungumza na umma, watu watumie uhai wao kabla ya umauti, na ukatueleza hapa Kule kuna nyumba mbili tu, watu wafanye watakaofanya, nyumba ni mbili tu, na hizo zote katika hizo nyumba manake utazijenga hapa hapa duniani. Manake ukitaka kujenga nyumba mbovu hapa duniani utaijenga, na ukitaka kujenga nyumba nzuri hapa duniani utaijenga. Ukatuambia imma aljanna imma nar. Sasa mpenzi mtazamaji Babu Salam, ndugu yangu mahala popote ulipo, nasaha hii iliyotolewa na ndugu yangu, wewe unaachaje kujenga nyumba nzuri ikiwa duniani unajenga nyumba ya kifahari, nyumba nzuri, kila kitu ndani ipo, lakini baada ya muda utaiacha. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya ulimwengu ulionayo, bali ni maisha yenye kukatika. Maisha mengine yanaendelea. Ndo haya ndugu yangu Sheikh Juma anazungumza kwamba mtumikie Mwenyezi Mungu, fanya mazuri ambayo Mwenyezi Mungu amekueleza, basi ukaipate hiyo janna, nyumba ambayo haiishi ladha yake kwa kukaa, haishi raha na hewa iliyokuwepo katika hiyo nyumba. Wallahi Mwenyezi Mungu atuwafikie kila alkhairi. Naamini mpenzi mtazamaji utakuwa unaendelea kupata faida sana kuhusiana na mambo yanayoendelea hapa Babu Salaam Online TV. Sheikh, tukushukuru sana. Sasa twende moja kwa moja katika kipengele cha pili. Sasa hatua ya pili baada ya mwanzo, uhai kabla ya mauti.
Naam. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza akasema, wasihataka kabla sakmika, na uzima wako. Leo tuko wazima, kesho tutakuwa wagonjwa. Kwa hiyo kipengele cha pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wasihataka kabla sukumika, na uzima wako, afya njema ulionayo ipatie faida kabla hujalala kitandani. Ndugu yangu Muislamu, tunajua faida ya afya ndugu zangu Waislamu. Inafika wakati mtu akiwa anaumwa amelala kitandani, anatamani lao kuamka na yeye aende akaswali jamaa, lakini hawezi kwa sababu ya maradhi ambayo yamemkabili. Ndugu yangu Muislamu, siha yako, uzima wako utumie kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzima ndugu yangu Muislamu ni hazina kubwa. Leo watu wapo wamelala kitandani muda mrefu, wanatamani waamke na wao waende kutekeleza ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawawezi pale kwenda labda kupata jamaa msikitini kwa sababu anaumwa. Sihata kabla sukumika. Ndugu yangu Muislamu, wewe unanifuatilia na kuna sihi ndugu yangu Muislamu, uzima ulionao usikuhadae mpaka siku hiyo ukiwa sasa unaumwa, unatamani na wewe upate uzima, urudi katika hali nzuri, uanze kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu mmoja alikuwa katika uhai wake alikuwa ni mtu wa mambo ya anasa ya dunia sana. Siku hiyo amelala kitandani anaumwa, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nipe afya njema na mimi niweze kwenda nikapata jamaa, na mimi niweze kufanya ibada mengi. Akalia akimlalamikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah alimrudishia afya yake na yeye akaswali siku mbili tatu akaacha tena, kwa sababu kapata afya. Afya situhadae ndugu zangu Waislamu. Hizi afya tulizonazo hizi ndio inatakiwa uchume. Kesho ukilala wewe bado unaendelea kuchuma na ukifanya huko huko ulipo ndugu yangu Muislamu. Jambo la pili, sihataka kabla sukumik. Usitumie ujanja, usitumie wanasema vijana nini, lakini ndugu yangu Muislamu, uhai, afya ulionayo itumie, ipatie faida kabla hujalala kitandani. Naam.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, jambo la pili alilozungumza ndugu yangu Fadhilatu Sheikh ni afya yako. Leo watu wanatumia afya kwa kufanya maasi. Leo mtu anatumia afya kwa kufanya machafu. Leo mtu anatumia afya kwa sababu ya hanasa ya ulimwengu. Lakini ujue afya yako iko siku itaondoka, kama alivyotueleza ndugu yetu. Wangapi wenye kuugua na Mwenyezi Mungu aliwapa afya wakapata neema ya afya na hawakutekeleza ibada mpaka uliposhikwa na maradhi, ndipo walipoanza kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Sasa yasikufike wakati huo, wewe yakikukumba hapo tayari una jambo la kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu. Unalo la kusema mbele ya Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, umenipa maradhi, lakini afya yangu nilitumikia dini yako, nilifanya la ambayo umeniamrisha.
Usiache kutumia afya yako kwenye kheri, isije baadaye ukapata majuto. Ndugu yangu Muislamu, mahala popote ulipo, faidika na nasa ambazo zinazoendelea hapa katika kipindi chetu hichi cha Babu Salaam Online TV, nikiwa na fadhilatu Sheikh Al-Habibi huyu ni mwamba huyu kutoka KK, ndipo alipozaliwa na hapa akiunguruma katika viwanja vya Babu Salaam Online TV. Ndugu yangu, tuendelee katika kipengele cha tatu.
Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, washababaka kabla haramika, tumia ujana wako ndugu yangu Muislamu kabla ya uzee.
Ya salam. La ilaha illallah.
Kuna mambo ambayo mzee hawezi kufanya lakini kijana anafanya.
Anafanya.
Ndugu zangu Waislamu, ujana tulionao huu ni hazina kubwa, tuutumie, tusije tukataraji kama ule bwana mmoja alisema, laita shababu aidun fa ukhbiruhu bifilu shaykhukha.
La ilaha illallah.
Ile siku tuanze kutamani turudi ujana ili tukafanye vitendo vya ujana kama ilivyo swala ya mzee aliyozeeka sio sawa na swala ya kijana mjana kidogo. Kwa hiyo kijana mwenzangu, na kunasihi, tumia ujana wako kwa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumfanya yale ya kuridhisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ujana wako upatie faida.
Jalla jalalu.
Na akasema mwana tauhidi mmoja, mayakul inni saghirun asbiru hatta akhafu Allah hina akbaru fadhaka kad gharrahu iblis. Atakayesema mimi ni kijana, naishi kwanza, nakula kwanza ujana, nikishazeeka sasa nikiwa mkubwa ndo nianze kufanya ibada, huyu amedanganywa na shaitani na ibilisi. Ndugu yangu Muislamu, ujana ni hazina, fanya katika ujana. Hata kusoma, ndugu zangu Waislamu, kijana ndo ana fursa zaidi ya kusoma kuliko mzee. Hasa ukipoteza ujana wako, basi umepoteza kila kitu, ndugu yangu Muislamu. Shababaka kabla haramika, ujana tufanyie kazi, tumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusisubiri mpaka tuzeeke ndo tuanze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hapo hapo Alhabibi hapa katika upande wa vijana. Leo vijana wengi wanapata fursa, lakini matumizi yao hayafanani na vitu ambavyo unavyozungumza. Vijana wengi wamejikita katika ulevi, vijana wengi wamejikita katika maasi, katika wizi, yani vile vitu vya ajabu ajabu vile ndivyo vijana ndivyo wanavyoona ujana wao, wanasema huu ndio ujana. Lakini je, Alhabib, wanamuona pengine kijana kama sisi ambao pengine Mwenyezi Mungu ametupa taufiki ya kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, tunavaa mavazi ya stara, mavazi ya Uislamu. Unaonekana kijana mwenye kuvaa mavazi kama haya umepitwa na wakati. Sheikh, unazungumziaje Habibi kuhusiana na vijana kama hivi?
Naam, ndugu zangu Waislamu, cha kuwanasihi vijana wenzangu ni kubadilika, ni kubadilika na kurudi katika mstari huu. Ndo ujanja. Tusione ujanja ni kumwasi Mwenyezi Mungu eti anajiita yeye ni mjanja. Hapana, unakosea ndugu yangu Muislamu. Wewe ndugu kijana, ujana huo ni hazina kama nilivyosema. Jitahidi kubadilika, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanya ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapo ujana wako utakuwa umeutendea haki. Kinyume na hivyo, ndugu yangu kijana, ukaacha kufanya mambo ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukiona ujana ule unakusukuma kufanya maasi, badilika ndugu yangu Muislamu. Na katika wale watu saba ambao watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo hapana kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Tabaraka wa Ta'ala, yupo kijana ambaye amekulia katika mazingira ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana mwenzangu, nikunasihi na nikukumbushe, nikupe tadhkira, badilika, rudi kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndo ujanja, na kuacha kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo ni ujinga ndugu yangu Muislamu. Na kuomba sana, badilika, urudi kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hasa katika upande wa vijana, ndio nukta iliyokuwekwa hapa katika kipengele cha tatu ambacho leo ndugu yetu ameamua kutukumbusha. Vijana wenzangu, mahala popote ulipo, uhakikishe unatoka katika hiyo stage. Kufanya ibada ukiwa kijana ni bora zaidi kuliko kupata uzee ndipo uanze kufanya ibada. Matokeo yote, hata siku ya Kiyama mtu ataanza kuulizwa ujana wake aliutumiaje kabla ya uzee. Sasa wewe rafiki yangu, wangapi wanakutegemea na uko katika kundi gani? Wazazi wako wanakutegemea. Rudi katika kundi ambalo alozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini popote ulipo utachukua nasaha hii na utaifanyia kazi, na mwisho wa siku utaweza kupata tawfiki. Na kipengele cha nne,
Kipengele cha nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa faraghaka kabla shughulika. Nafasi, Tutumie sana nafasi. Iyakum antuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum.
Ya salam.
Ndugu yangu Muislamu, wakati ni mali. Wakati uliopo unao wakati wa kufanya ibada, fanya ibada. Una wakati wa kutafuta riziki kwa ajili ya familia, fanya hivyo. Faraghaka kabla shughulika, nafasi yako kabla ya kubana na shughuli itumie vizuri ndugu yangu Muislamu. Iyakum antuhmilu awqatakum, tujiepusheni na kupoteza nyakati bure. Nyakati hizi zikiondoka hazirudi tena mpaka kiyama. Leo siku ikiisha hujafanya kazi ya kumtumikia Allah hapa, kesho hiyo hairudi, inaenda mbele. Kwa ndugu yangu Muislamu, iyakum antuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum. Tujitahidini kutumia nyakati zetu vizuri. Tupange nyakati. Pengine wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mkulima, wewe hivi, basi baada ya kumaliza shughuli zako zile, kumbuka vipindi vile vya ibada unavyo, na vipindi vingine tenga, lete tasbihi, mswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lete istighfari. Fanya hivyo ndugu yangu Muislamu, wakati usikupite bure. Huu wakati huu tutakuja kujuta, tutakuja kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kutamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namwambia ya Rabbi, ya Rabbi rji'uni, Allah nirudishe basi walau muda kidogo tu nikafanya kadha na kadha na kadha. Wakati umeishi miaka 50, umeishi miaka 60, umeishi miaka 70, utakuja kuomba kwa Mwenyezi Mungu akupe walau dakika mbili. Ndugu yangu Muislamu, wewe chukua hii. Umeishi miaka yako 80, hukumtumikia Mwenyezi Mungu, unakuja kumuomba Allah akurudisha walau dakika moja ukafanya kadha kadha kadha, utakuwa umepotea ndugu yangu Muislamu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online, tunaendelea kustafidi na haya ni mambo mazuri ambayo yanatoka katika kinywa cha ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Juma Ibn Adam. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana na Mwenyezi Mungu akubarikie. Umetupa vitu vizuri sana leo. Kuanzia jambo la mwanzo ambalo umelizungumza, swala la pili umelizungumza, na la tatu katika upande wa vijana umezungumza, na umezungumza nyakati, jambo la nne kwamba watu wasipoteze muda, watu wajishughulishe. Umemaliza kufanya kazi, unawasa lisali moja, soma Qur'an, swalie Mtume. Umepata muda kwenda kufanya ibada, nenda katumikie dini, kamshukuru. Kuna watu shekhe hawakai wakamshukuru Mwenyezi Mungu, wao wanaona tu kuamka kulala kwao ni fashion, lakini hawajui nani mwenye kuendesha maisha yao. Sasa ile nyakati ambayo unapata kwamba Mungu amekupa wasa wa kwenda kutafuta riziki, una masaa 4 ya kutafuta riziki. Inapofika wakati wa dhuhuri, umekwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu, kumshukuru Allah kwa neema ya kukupa hatua ya kutoka kwenda kutafuta riziki. Pale pale itumie katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada, kwa kumswalia Mtume, kwa kuisoma Qur'ani na kutoa sadaka na kufanya amali njema. Sasa popote ulipo ndugu yangu mtazamaji, mpenzi mtazamaji, unaachaje kutumia muda? Unakwenda kukaa katika mahali ambako si sawa sawa, unakwenda kuzungumza yasiyofaa, na wakati huo haurudi. Kama tulivyoambia rafiki yangu jana, tumeiona leo, tumeiona kesho hatuioni, hatujui kama tutaiona. Sasa ikiwa mtu unajua kwamba kesho hujui wala hujui yatatokea namna gani, unajiaminisha vipi kwa Mwenyezi Mungu kwamba kesho utaiona, hali ya kuwa huenda basi hiyo kesho ukawa katika mahala pengine? Wallahi ndugu zangu, tubadilike na tutumieni nyakati zetu katika kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Nafasi ukipata itumie, utakuja kujilaumu. Naam rafiki yangu, tuendelee katika hatua ya tano.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia katika kipengele kile itanim khamsan kabla khamsi, ya tano Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa ghinaka kabla fakrika, tumia utajiri wako kabla ya ufakiri wako.
Ndio. La ilaha illallah.
Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha neema ya mali, basi neema hiyo itumie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Tumia utajiri wako. Tunajua kuna mtu anaweza akatajirika kesho akawa hana, kama alivyosema wahdharu dunya fa innahu khadda'a kam alin anzalatuhu wa halimin zalzalatuhu.
Ya Allah. Ya salam.
Ndugu yangu Muislamu, wahdharu dunya, tutahadhari na dunia ndugu zangu Waislamu. Kama alin anzalatuhu, wangapi watu walikuwa wa juu Allah akawateremsha chini. Wao walishapanda wakawa matajiri wakawa kadha wa kadha, lakini Allah akaja akawashusha wakawa ni watu wa chini. Wa halimin zalzalatuhu, Na ni wangapi katika watu wapole, hana maneno na mtu, lakini dunia ikamtikisa. Wa alimin azallatuhu. Na ni wangapi katika watu wajuzi, dunia ikawatelezesha. Mtu ni mjuzi kweli kweli, lakini ikafika mahala akatelezeshwa na dunia. Ndugu zangu Waislamu, kwa hii dunia hii, wewe Allah akishakupa utajiri, utajiri huo utambua ni amana, amekupa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anaweza akauondoa tena akaupeleka kwa mtu mwingine. Unapojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, una mali, mali hizo zitumie pia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jenga madrasa kama unaweza, msikiti unajengwa ndugu yangu, kashiriki na wewe. Chochote cha khairati fanya ndugu yangu Muislamu, tumia utajiri wako kabla hujafakirika ndugu yangu Muislamu. Katika yale mambo matano, hili ndo la mwisho. Wewe Muislamu mwenye utajiri, mwenye fursa kadhaa, mwenye nguvu, hata kama huna mali lakini Mungu amekuneemesha utajiri wa afya, utajiri wa nguvu, basi msikiti unajengwa na wewe kashiriki hata kwa nguvu zako ndugu yangu Muislamu. Kashiriki kwa chochote ambacho utajaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya haya mambo matano kwa uhakika ndugu zangu Waislamu, basi tutakuwa ni wenye kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mashallah Sheikh, tukushukuru sana kwamba umetueleza mambo muhimu sana. Mahala popote ulipo mpenzi mtazamaji. Jambo la tano, Alhabib ametueleza watu wenye nafasi, watu wenye fursa, tajiri kabla umaskini haujakukumba. Hiyo ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, na si wote wenye kuruzukiwa kama ulivyoruzukiwa wewe. Sasa namna ya kuilinda neema hiyo, maana yake ni kujikurubisha mbele ya Allah, ni kutoa kwa ajili ya Allah. Lakini thumma la tusaluna yauma idhin anin naim, ujue hiyo ni dhamana ambayo Mwenyezi Mungu atakuja kukuuliza mja wake. Mungu amekupa nafasi katika mgongo wa ardhi. Wangapi ambao wanakulilia ni waja wa Mwenyezi Mungu? Mungu ameweka maskini mule Sheikh. Ni wangapi ambao wanakufuata kwako, wanakuomba? Si yako hiyo, ni Mwenyezi Mungu. Sasa leo wangapi unawanyima katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekupa? Mangapi ambayo watu wamekufuata wanahitaji wasaidie majengo ya masajid, majengo madaris, visima. Ni mangapi ambao umetekeleza? Rafiki yangu, neema hiyo itumie kabla haijaondoka, iwakilishe mbele ya Allah na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni wachache walioruzukiwa. Popote utakapoona kheri, rafiki yangu, ifanye. Na tumeambiwa hapa si mali tu, hata nguvu. Kama una afya, nenda katumikie. Unaona msikiti unajengwa, nenda kabebe tofali katika mgongo wako. Unaona pana mwaga zege, nenda kanyunywa ndoo ile, Mungu atakulipa. Haya ndio mambo matano. Naamini mpenzi mtazamaji utakuwa umestafidi sana. Neno la mwisho shekhe, tumalizie hapa katika kuifunga nukta hii ya mambo matano. Na tunakukaribisha kwa mara nyingine tena tuweze kufaidika na vitu vizuri kutoka kwako. Neno la kuambia, lipi la kuambia wapenzi watazamaji, hasa kuhusiana na mambo matano ambayo umeeleza kwa kupitia maneno ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ndugu zangu Waislamu, katika haya mambo matano tuliyosema, kwa kuongeza, lazima wewe uwe tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati wako wote. Tusiweke nyakati mtu akajipigia mfano, mimi nitamcha Mwenyezi Mungu, nitaanza kubadilika nikiona miaka labda 40. Nikifika miaka 40 basi hapo ndipo nitaanza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakwambia ndugu yangu Muislamu, wa'mal li nafsika min qabli al-mamati fala tagharruka kathratu ikhwani. Ndugu yangu Muislamu, fanya amali, jiandae kabla ya kifo akijaja hapa katikati, fanya mambo mema ndugu yangu Muislamu. Jitahidi sana kufanya jambo, kila jambo jema fanya. Wa'mal li nafsika min qabli al-mamati fala tagharruka kathratu ashabi wa ikhwani. Fanya amali ndugu yangu Muislamu, usiadaike leo una marafiki wengi, leo una familia ya kwenu kubwa, hawezi kwenda nayo Muislamu, utaenda peke yako. Fanya wakati wowote, fanya amali njema ndugu yangu Muislamu, usiadaike sisi kwetu tuko wengi, lakini wakati wako ukifika utaondoka peke yako ndugu yangu Muislamu. Usiadaike mimi nina marafiki wengi, ndugu yangu, utaondoka peke yako, hawa hautaingia nao kabrini. Na ukishaingia kabrini ndugu yangu Muislamu, kitakachokufaa ni amali njema ambazo umezifanya kabla ya kufa kwako. Imepokewa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema laisa min mayitin yamutu illa nadatu hufratuhu allati yudfanu fiha ana baitu dhulma wal wahda Walinfirad, fa in kunta fi hayatika muti'an lillah kuntu alayka rahma wa in kunta asiyan fa ana alyawma alayka naqma. Ndugu yangu Muislamu, hakuna maiti yeyote anayeondoka katika ulimwengu huu isipokuwa hunadi sehemu ile anaenda kuzikwa pale katika kaburi lake pale, ile sehemu ya kaburi ile inanadi yasema, ikisema ana baitu dhulma, mimi ni nyumba ya dhulma, mimi ni nyumba ya giza kikubwa, giza totoro, hauingii na taa, hauingii na chochote. Ndugu yangu Muislamu, ile sehemu inanadi, mimi ni nyumba ya giza, walwahda, na mimi ni nyumba ya upweke, utakuwa peke yako hapa, hakuna kukusikia yeyote. Walinfirad, na ni nyumba, na hapa ni nyumba ya kupwekeka. Fa in kunta, ukiwa wewe mwanadamu sasa katika maisha yako ya ulimwengu, fi hayatika muti'an lillah, katika uhai wako ulikuwa ukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uliishi maisha yako ya kumtumikia Allah na kumfuata alichoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo ile sehemu inakwambia kuntu alaika rahma, mimi nitakuwa kwako wewe ni rahma, utapata rehema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in kunta asiya, na ile sehemu kaburi, ile sehemu unapoenda kuzikwa inasema wa in kunta asiya, na ukiwa wewe ni mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa ana al-yawma alayka naqma, basi mimi vileo ni siku ya adhabu, ni siku ya mateso yaliyopo pale kaburi. Ndugu yangu Muislamu, jitahidi tu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, acha anasa za dunia, fanya kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Ta'ala.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambapo napokuwa nimefikia tamati baada ya kuwa tumepata mambo mengi sana. Naamini popote ulipo umeenjoy na umefaidi darasa hili ambalo limetolewa na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Juma Ibni Adam, mashallah. Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana na akubarikie sana. Leo umetueleza mambo mazuri sana. Naamini ndugu zangu, rafiki zangu, mahala popote walipo ambao wanafuatilia channel yetu hii Babu Salam, naamini wamepata ujumbe mzito. Sasa ni kazi yao. Ni kazi yao ndugu zangu, rafiki yangu popote ulipo, ni mimi na wewe tubadilike katika haya. Je, aliyozungumza Al-Habib, je, uko katika njia ya Mwenyezi Mungu? Matendo yako wewe unayoyafanya Mungu anaridhia? Sasa uhakikishe basi usikosekane ambako Mwenyezi Mungu amekuamrisha. Bwana, ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhani bin Chuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.